E Mungu, ya kwamba ni wewe unataka wakutumikie. E Bwana, ya kwamba ni wewe unataka wakutumikie katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana wokovu wako, ninaomba Yesu neema yako, ninaomba Jehova kibali chako, ninaomba Mungu mkono wako wenye nguvu, Mfalme mwaminifu, ukazidi kuonekana. Achilia neema yako, achilia nguvu zako Bwana, ukaseme nao kwa ishara, ukaseme nao kwa ishara, ukaseme nao kwa njia mbalimbali, ili Bwana waweze kupokea na kuielewa sauti yako Mungu wangu kwa ajili ya kuitenda kazi yako. Ninakusihi Mungu wa majeshi, ukazidi kujidhihirisha Bwana, ukazidi kujidhihirisha Mfalme, ikiwa utasema nao kwa mazingira, ikiwa utasema nao kwa sauti yako, ikiwa utasema nao kwa namna mbalimbali, Baba waweze kuelewa, Mungu waweze kuelewa, na wape neema ya kuitikia wito. Mfalme, wape neema ya kuitikia wito kwa ajili ya kazi yako, ukawape neema section hii Bwana, watumishi ambao Mungu unawajua Baba, ukazilishe wito wao ili Bwana waweze kuitikia kwa ajili ya kuitenda kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, ninakutazama Mungu wa majeshi, ninakutazama Mungu mwenye uweza, ninakutazama Mungu mwenye nguvu. Baba, tunakutazama wewe, ukazidi kuonekana Bwana. Achilia neema yako, achilia wokovu wako, achilia matendo yako makuu, e Mungu uliyetukuka, yakazidi kuonekana, yakazidi kuonekana, yakazidi kuonekana, yakidhihirisha uwepo wako, yakidhihirisha nguvu zako, yakidhihirisha neema yako, yakidhihirisha kibali chako, yakidhihirisha nguvu zako Bwana kwa ajili ya mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba ongezeko la wachungaji, tunaomba ongezeko la watendakazi, tunaomba ongezeko la wachungaji, tunaomba ongezeko la watendakazi Baba katika section yetu ya Mji Mwema. E Mungu wa majeshi, ukapate kuonekana. E Mungu wa majeshi, ukapate kudhihirisha wale wote ambao umewaita kwa ajili ya kazi yako. Ninaomba Baba wa mbinguni, ninaomba Baba wa mbinguni ukapate kudhihirisha. Ninaomba Mungu mwenye uweza ukapate kudhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Dhihirisha Bwana watenda kazi, dhihirisha Mungu wa mbingu na nchi watenda kazi ambao Bwana umewaandaa kwa ajili ya kazi yako. Ninakuhitaji Jehova, ninakuhitaji mfalme mwaminifu, ninakuhitaji Mungu mwenye mamlaka, ukapate kuonekana Bwana. Uonekane Mungu uliye hai, uzilike Mungu mwenye mamlaka, usibitike Mungu mwenye nguvu, usibitike Mungu mwenye uweza, katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Mungu uliyetukuka Baba, ukazidi kuonekana. Achilia neema yako, achilia wokovu wako, achilia nguvu zako, achilia matendo yako makuu Baba, yakazidi kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, tunakutazama Mungu uliye hai, tunakutazama Mungu mwenye uweza, tunakutazama Mungu mwenye mamlaka, tunakutazama Mungu usiyeshindwa. Wewe peke yako ni mkuu. Tunaomba Baba wa mbinguni ukazidi kuonekana. Tunaomba Mungu mwenye mamlaka ukazidi kujifunua, ukazidi kujidhihirisha Bwana, uonekane Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Gusa Bwana, gusa maisha ya watumishi wako, gusa maisha ya watu wako Bwana, katika kusema nao, ili Bwana waweze kuitikia wito. E Mungu wa majeshi, ninaomba ukazidi kuonekana ukisema nao Bwana, ili waweze kuitikia wito kwa ajili ya kuiendea kazi yako, kwa ajili ya kuyaendea mavuno, kwa ajili ya kuwaendea watumwa wako ambao Bwana wanakutafuta wewe, ambao Yesu wana haja na wewe, wanahitaji wokovu kutoka kwako. E Mungu, ninakuhitaji ukapate kuonekana. Achilia nguvu zako zikazidi kuonekana Bwana, uondoe uoga kwa watumishi wako ambao Bwana umesema nao. Ninakataa roho ya hofu, ninaikataa roho ya uoga kwa wale wote ambao Bwana Yesu utasema nao kwa ajili ya kazi yako. Ninaomba ukawavike nguvu na ujasiri, ili Bwana waweze kuwa na mwitikio na waweze kuwa na ushujaa katika kuiendea kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakuhitaji Jehova, ninakuhitaji mwaminifu, ninakuhitaji Mungu uliye hai, ninakuhitaji Mungu mwenye uweza, ninakuhitaji Mungu mwenye mamlaka, ukapate kujidhihirisha. Achilia wokovu wako, achilia nguvu zako, achilia neema yako, achilia kibali chako, achilia mkono wako wenye nguvu Bwana, ukazidi kuthibitika katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Mungu uliye juu, ninakusihi Mungu mwenye mamlaka, dhihirisha watumishi wako Bwana, wale wote ambao umesema nao, ili Bwana kazi yako iweze kutendeka na watu wako wazidi kuokolewa katika jina la Yesu Kristo. Ninakuhitaji mwaminifu, ninakuhitaji Mungu uliye hai, Ninakuhitaji Mungu mwenye uweza, ninakuhitaji Mungu mwenye mamlaka, ukapate kuonekana Bwana. Uonekane Mungu uliye hai, uonekane Mungu mwenye uweza, uonekane Mungu mwenye nguvu, uonekane Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Zilika Mungu uliye juu, zilika jemedari wa vita, zilika Bwana wa majeshi, zilika mfalme mwaminifu, kwa uweza wako na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo mwaminifu. Ninakusihi Jehova, ninakusihi mwaminifu, ninakusihi Mungu uliyetukuka, ukapate kuonekana. Uonekane jemedari, uonekane mfalme wa amani, uonekane Mungu uliye hai, uonekane Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuhitaji Jehova, ninakuhitaji mwaminifu.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, lihimidiwe jina lako na litukuzwe. Sante Mungu Mwokozi kwa sababu ya mambo haya ambayo Mungu tumeyaleta mbele zako. Katika jambo hili Mungu, wewe pekee Bwana umejitukuza, mfalme wa wafalme. Wewe pekee Bwana hakika umetenda. Wewe pekee Bwana tumeuona mkono wako. Asante Bwana Yesu. Hebu mguse jirani yako wa kushoto na kulia kwako, mwambie sasa inuka ili tumshukuru Mungu katika maombi haya ambayo tumeyapeleka mbele za Bwana katika majira haya. Hebu inuka sasa, mshukuru Mungu katika hilo. Mwambie Mungu asante kwa sababu ya jambo hili zuri ambalo nimelileta mbele zako. Mwambie Mungu asante kwa sababu umeombea juu ya habari ya umoja na upendo, na katika hali hiyo Mungu atahusika katika maisha yetu, section ya Mji Mwema. Lakini katika hali hiyo pia umemwambia Bwana kwa ajili ya kuhuisha roho mpya, kwa ajili ya kuumba kitu kipya ndani yetu, ili kwamba kila mmoja apate kutambua kwamba ameitwa kwa kusudi. Hebu mwamshe jirani yako kama yuko pembeni unamwona kwamba kwenye mkesha huu kuna kitu kinamzidi. Hebu mwamshe, mwamshe, mwambie kwamba inuka kamanda, ili kwamba tumshukuru Mungu. Ametenda kwa haya tuliomba, ametenda katika hili tuliopeleka mbele za Bwana. Wakati tukijiandaa kwenda katika hatua nyingine, mshtue kidogo. Baba, tunakuinua wewe. Baba, tunakutukuza wewe. Baba, tunasema asante kwa sababu ni Mungu pekee Bwana umetenda, kwa sababu ni Mungu pekee Bwana umefanya. Hakuna mwingine aliyefanya ila ni wewe. Tunaamini Bwana, maana unatuambia kwamba tunapoomba tuamini ya kwamba tumekwisha kupokea, nayo yatakuwa ya kwetu. Asante Mungu Mwokozi, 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 kwa neema na kibali, kwa neema na kibali, kwa neema na kibali. Hebu mwekee Yesu makofi mazuri, mwambie Yesu asante, huku ukimpa utukufu kwa makofi, huku ukimpa utukufu mwingi Bwana, kwa sababu yeye amefanya, aliyoyatenda ni makuu sana ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo. Mteteeni Yesu mlio askari, inuweni belamu mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki hata washindwe pia, yeye amili. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri, glory. Humkesha una raha yake, humkesha una raha yake. Weka tena makofi, sema amina kwa Bwana. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amina kwa Bwana. Unajua ukipewa nafasi alafu ukiitumia vizuri nafasi, na kuambia mbingu huwa zinashangilia. Sema amina kwa jina la Yesu. Stefano akapewa nafasi, ilikuwa ni moja tu, akasema hii hii naitumia. Mbingu zikaachilia, mbingu zikaachilia. Akasema namuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hebu sema amina wewe, kwa sababu kwa wewe kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Sema amina kama unaelewa sawa sawa. Sema amina kama unaelewa sawa sawa. Mkesha jamani, mimi najisikia vizuri, sijui wewe unajisikiaje? Hebu mwangalie jirani wa kushoto na kulia kwako, anajisikiaje? Anajisikiaje kuwa kwenye mkesha kama huu? Anajisikiaje? Je, ni mnyonge? Ni dhaifu? Au anajisikia kuchoka? Waambie simama imara, kwa sababu Bwana amekuchagua. Geukia jirani wawili watatu, alafu mwambie simama imara, Bwana amekuchagua.
Naam, naam, naam. Iko vizuri kabisa. Haleluya. Haleluya. Alafu ikiwezekana sogea kidogo kwenye viti vya mbele. Tuseme kidogo, tuseme kidogo. Alafu baada ya kusema kidogo, ili tuende tukafanye power ya mwisho. Haleluya. Haleluya. Jamani, tuko tayari? Tuko tayari? Hebu kaka kwenye kiti cha mbele, lakini natamani ukae kwenye kiti, hata ukitaka usimame, mimi nakuacha huru. Huu mkesha jisikie raha. Huu mkesha sio wa hasara. Amina. Huu mkesha sio wa nini? Wa hasara. Mgeukie tena aliyekaa karibu na wewe, kama umepata neema kukaa na mtu karibu, mwambie huu mkesha sio wa hasara. Ha, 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 ha. Huu mkesha sio wa hasara. Huu mkesha una raha yake. Una raha yake. Amen. Amen. Tuangalie kitu kidogo. Tuangalie ujumbe kidogo ambao utatupeleka kwenye maombi ya fire ambayo ni mwisho kabisa. Amina. Tuangalie kidogo. Alafu mwambie jirani yako, kwa nini ukae kimya wakati tumaini lipo? Hebu mwambie tu kidogo, kwa nini ukae kimya wakati kuna tumaini? Muulize tena, kwa nini ukae kimya wakati kuna tumaini? Kwa nini ukae kimya wakati kuna tumaini? Unajua hiyo ndo sera mojawapo ambayo shetani amewatesa watu. Ile hali ya kukaa kimya na kujiona kwamba yeye hastahili, na kujiona kwamba wako wengine watafanya, na kujiona kwamba mwili wake umechoka, na kujiona kwamba yeye sio wakati wake. Lakini akitazama, kuna mwingine anakaa kimya kwa sababu akiangalia yale yaliyoko nyuma yake au yale aliyoyapitia, yale ambayo yako mbele yake, akiangalia anaona hakuna sababu ya kuomba. Sikiliza nikwambie, hii hapa nimwambie tu jirani, kwa nini ukae kimya wakati kuna tumaini? Hebu angalie kushoto na kulia. Mwangalie tena. Bado ana macho yake mazito. Haleluya! Jamani, shetani apigwe, apigwe. Apigwe, apigwe. Kwenye mikesha kama hii ndo huwa anagaragazwa shetani. Kwenye mikesha kama hii. Yaani kwa jitu ambalo limejizabihu kweli kweli mbele za Bwana, hii mikesha ndo huwa anapigwa shetani. Mimi nilikuwa naangalia kwenye Biblia. Ukiangalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume, wakasema akamkata kichwa Yakobo. Lakini wakati amekatwa kichwa Yakobo, hatuoni tukio lolote. Watu wamenyamaza kimya. Akakamatwa na Petro naye akawekwa ndani. Wakati Petro amewekwa ndani, kanisa likaamsha macho. Likasema, sasa kumbe saa imefika ya sisi kuomba. Kanisa linasema, Biblia inasema kanisa likajifungia mahala fulani, kama leo tulivyojifungia mahala fulani kwa ajili ya jambo fulani maalum kabisa, na kanisa likajifungia mahala fulani kwa ajili ya Petro. Haleluya. Haleluya. Kanisa lilipojifungia kwa ajili ya kuomba, halikubeba panga wala halikwenda kwa mwanasheria kutafuta namna ya kuweza kumtoa Petro, wala halikwenda kwa yule mkuu wa kikosi ambaye ameshikilia jalada la nani, la Petro, kwamba wakaseme naye au watoe karushwa hivi. Hawakufanya hicho kitu. Walichokifanya wakasema, tutakwenda chemba, alafu tutakwenda tukamwite Bwana kwa ajili ya msiba tulionao. Hatukubali Petro na yeye akatwe kichwa kama Yakobo alivyokatwa kichwa. Kwani Bwana amelala? Wakasema hajalala, yu macho, yu hai. Akasema haha, kama yu hai tutamwita Bwana, na tukimwita Bwana tunaamini Bwana atajibu maombi yetu, atajibu maombi yetu. Wakaenda, Biblia inasema kanisa likaomba Mungu kwa juhudi sana, kwa juhudi sana. Alafu kilichotokea, sema ehe, sema tena ehe. Kilichotokea ni Bwana kumtuma malaika wake. Akamtuma malaika wake akasema, nimesikia hiki kilio hiki, haya maombi sio ya kawaida, haya maombi sio ya kawaida. Akafungua macho yake, na angalia tu katika ulimwengu wa roho hivi, naona kama Bwana alifungua macho yake afu akaangalia duniani hivi, afu akalikuta kanisa linaomba, na linaomba kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Petro, kwa ajili ya Petro. Bwana akamwambia malaika, nenda haraka sana. Unajua malaika ni wajumbe kwa ajili ya shida zetu, kwa ajili yetu, kwa ajili ya majibu, lakini kwa ajili ya vita pia. Haleluya. Kwa ajili ya majibu, kwa ajili ya nini pia? Kwa ajili ya vita. Hii malaika wapo, wameachiliwa na wako kutulinda.
Wapo kututetea, lakini ukimya unaweza ukasababisha malaika asifanye kazi hata kama yupo. Kwa hiyo anatulia asikilize nini kinaendelea, ni kitu gani ambacho kinatolewa na kutoka kwa Bwana, kwa sababu neno malaika ni mjumbe, na mjumbe kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Lakini navuta tena picha kidogo, narudi nyuma kidogo, nikaangalia nyakati zile za Danieli, wakati wana wa Israeli wamechukuliwa uhamishoni kule Babeli. Wakati wako kule, wakaenda raundi ya kwanza, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa 10 ukapita, mwaka wa 20 ukapita, mwaka wa 30 ukapita, mwaka wa 40 ukapita, wa 50 huo hapo, wa 60 huo hapa, wa 70 huo hapa. Hey! Biblia inasema Danieli kwa kuvisoma vitabu, anasema akagundua hesabu ya miaka ya kukaa utumwani. Alipogundua hesabu ya miaka ya kukaa utumwani, kuna kitu Danieli akakifanya kisicho cha tofauti. Sema ehe. Yule mwanaume akasema, sishirikishi taifa kwa sababu sijui mioyo yao, na aliyegundua sio taifa wala sio kabila, ni mimi. Akasema sitakula kitamu wala chochote kile, nitajiweka mikononi mwa Mungu mpaka nisikie Mungu anasema nini kuhusiana na hii. Mbona naiona hesabu ya miaka imetimia? Akajiweka. Jibu ni kwamba, yani hapa ni swali la kujiuliza, kwa nini ukae kimya wakati tumaini lipo? Kwa nini ukae kimya wakati tumaini lipo? Akajiweka mikononi mwa Mungu, akamwambia Mungu, hapa sijaelewa, miaka 70 ya utumwa imeshakamilika, tunafanyaje mzee wa siku? Siku ya kwanza anamuuliza Bwana, siku ya pili anamuuliza Bwana, siku ya tatu anamuuliza Bwana, siku ya nne anamuuliza Bwana, mara hiyo hapo 10 anamuuliza Bwana, anasema sitoki hapa mpaka kieleweke. Siku ya tano, ya 15 hii hapa, siku ya 20 hii hapa, anasema sitoki mpaka kieleweke. Biblia inasema siku ya 21 ghafla pakatokea tetemeko kubwa la nchi. Kumbuka Danieli ni kiongozi hivyo, ana wafuasi, ana mabodigadi wanamlinda hivi, ana watumishi mbalimbali wapo kwa ajili ya kumhudumia. Ni kiongozi huyu, kiongozi wa serikali kabisa, yupo pale, lakini amesema namtafuta Bwana kwa kuhakikisha mpaka kieleweke. Hatuwezi kukaa kwenye utumwa, hata kama mimi nakula vizuri, hata kama mimi nakunywa nakula nalala pazuri, hata kama familia yangu iko salama, lakini niko utumwani. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima tutoke kwenye hii nchi, sio ya kwetu. Akamlilia Bwana. Siku ile ya 21 tetemeko linatokea. Biblia inasema wote niliokuwa nao hawakuona kilichokuwa kinaendelea, ila mimi peke yangu Danieli naliona. Naliona. Aliyekuwa amekusudiwa ni mmoja tu, mmoja tu, sio wote. Wanasema walipoliona lile tetemeko walimwacha peke yake wakakimbia, lakini Danieli akatulia. Wakati ametulia akasema aliyemuona mbele yake anatisha kama nini, nguvu zikamwisha. Anasema ule uzuri wangu sikuona tena kuwa uzuri, nikajiona ndani ya mifupa yangu uharibifu. Nikakaa chini, nikalala, mwili wangu ukawa kama mtu mfu. Alafu malaika anamwambia, anasema akanigusa, akaniamsha, akaniambia sikiliza Danieli, nimekuja kwa ajili yako. Alafu anamwambia sasa, sikiliza, tangu ile siku ya kwanza ulipoanza kusema tu juu ya mambo haya, nalisikia mbinguni, mbingu zilikusikia, lakini kuna wakuu wa anga la Uajemi wameshika, wakanishikilia kwa siku hizi zote 21. Hata sasa amekuja malaika mwingine akamtaja na jina, akasema yuko Mikaeli yule mkuu wenu asimamaye mbele za Bwana, amekuja kunisaidia. Nimetoka, nimefika hapa leo. Haya amemleta nini? Lile anga limefunguliwa na nini? Kwa nini mjumbe wa kwanza Gabrieli ameshindwa? Yuko pale mtu wa maombi Danieli, lakini lile anga zito katika vifungo vyovyote katika ulimwengu wa roho unahusika. Katika jambo lolote baya katika ulimwengu wa roho unahusika 100%. Hata kama watu watakuinukia hivi, lakini ujue kabisa wakikuinukia watu sio wao, katika ulimwengu wa roho unahusika 100%. Kwa hiyo Danieli anasema Haya hakukaa kimya alipogundua hesabu ya miaka. Tunapoomba namna hii, tumegundua kitu katika ulimwengu wa roho. Ni macho ya viongozi yamegundua kitu katika ulimwengu wa roho. Ni macho ya mtu yamegundua kitu katika ulimwengu wa roho. Sasa anasema tusikae kimya, tuombe. Na alipoambiwa mambo hayo, tayari ndio ukawa mwanzo wa kufunguliwa kwao. Haleluya. Naomba tusome Biblia kidogo. Naomba tusome Biblia kidogo katika kitabu kile cha Wafalme, kitabu kile cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7, tukianza na mstari ule wa 3, tutasoma tu mistari michache pale. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 7, nisomee.
Sura ya 7 mstari wa 3.
Naam, karibu.
Yangu inasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Ndio.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa, tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Ndio.
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa.
Ndio.
Wakiambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado, wakachacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa.
Wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado,
Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Nafsi zao. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hapa kuna kitu cha kujifunza. Kuna kitu cha kujifunza ambacho natamani usiku huu wa leo tuzungumze hiki kitu kwa ukubwa kidogo, na nikikufikirishe kitu kutoka mahala fulani na kwenda mahala pengine, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Naomba uongeze viwango vya imani katika kumjua Mungu. Sijui unamjua kwa viwango gani, sijui unamuishi kwa viwango gani, sijui unamtumikia kwa viwango gani, kwa sababu kila mmoja ana level ya kumtumikia Mungu. Kila mmoja ana sehemu fulani ambayo anamjua Mungu. Na ndio maana hapa nilianza na mifano fulani. Danieli alikuwa na namna yake ambayo alikuwa anamjua Mungu tofauti sana na watu wengine. Kwa hiyo na hata wewe leo kuna namna ambavyo inawezekana unamjua Mungu tofauti na watu wengine, aidha kwa viwango vya juu au vya chini sana au saizi ya kati, hilo sijui. Lakini nataka uelewe kitu kimoja. Wakati Samaria iko kwenye msongo mzito, ndani ya mji kuna njaa, alafu nje kuna jeshi la Washami limezunguka mji namna hii na linawasubiri atakayetoka kichwa halali yake. Kwa hiyo watu wamejifungia ndani, lakini huko ndani pia hakukaliki, ni hatari. Watu wamefika sehemu mbaya mpaka wanakula mavi ya njiwa kwa njaa, njaa kali, hatari. Watu wamefika mahala wanatokosa watoto wao, njaa kali, wanakula nyama za watoto wao. Ni shida. Samaria haina raha, lakini bado kuna ndani yake katika huo mji yumo nabii, yumo mtumishi wa Mungu Elisha. Kisa kile katika sura ya 6 kinaeleza yule mfalme akawa analalamika baada ya kupokea ile ripoti ya watu wamekula watoto wao. Huyu kamla wa mwenzake alafu yeye kaficha wa kwake. Anasema sasa hii nchi imefika wapi? Hakuna tumaini. Lakini ni nani huyu asababishaye? Ni ile laana aliyoitoa yule mtumishi wa Bwana, kwa sababu anasema tumeasi matendo ya Bwana. Anasema akamwambia nenda kwa yule mtu, ikiwezekana kata kichwa. Biblia inasema wakati anasogea kwenye ule mji, Elisha akapewa maono pale, Akawaambia, tazama, kuna mtu anakuja anataka kuniondolea kichwa changu, lakini wala usijali, ngoja tumwambie kitu ambacho kinaenda kutokea. Wakati anamaliza yale maneno, yule mtu kaingia, akida aliyetegemewa na Bwana, akamwambia, wewe ndio unataabisha mji. Akamwambia, sikiliza, nataka nikwambie tu neno moja kutoka kwa Mungu. Neno ni hili: kabla ya kufika majira fulani, mapambazuko ya leo kuamkia kesho, kuna mabadiliko katika mji. Anamwambia mabadiliko gani? Mji huu badala ya kula mavi ya njiwa, watu sasa watakula unga mzuri na utauzwa kwa bei che, kila mtu atakula. Akiangalia ni usiku wa manane, anamwambia hata kama Mungu angefanya madirisha mbinguni, ni jambo haliwezekani, hakipo hicho kitu. Anamwambia wewe unakaidi neno la Mungu, unakaidi neno la Mungu kwamba haliwezi kubadilisha mazingira kwa sekunde moja, lakini unasahau Mungu huyu huyu. Niamshie huyo mtu kama amelala, sitaki hapa hapa, tupo kwenye shughuli leo, tuko kwenye shughuli, nisaidie na mwingine. Yaani ukimwona wewe fanya tu uwe shemasi leo, uwe shemasi, saidie na mwingine. Anasema hivi, akasema na akamwambia kesho majira haya tayari watu watakula unga mzuri. Akamwambia hata kama madirisha ya mbinguni, angalia ukaidi wa neno la Mungu. Anasema hata kama Mungu atafanya madirisha, hivi ni nani aliyemsaidia Mungu kuweka misingi ya dunia? Hivi ni nani ambaye alimsaidia Mungu kuyatengeneza maji yakae mahala fulani alafu na nchi kavu ionekane? Ni nani alimpa maarifa haya? Lakini ni nani ambaye Mungu alimshawishi hata wewe ukaumbwa kwenye tumbo la mama ukatoka ukiwa hai? Ukiwa na hayo mawazo utamheshimu Mungu. Lakini huyu akida anamwambia hata Mungu jambo hili haliwezi. Akamwambia basi utaishia kuliona na usilile. Anasema wakati huku mabishano yanaendelea, kuna watu huku wanaongea hivi, tufanyeje? Tubaki hapa tufe na njaa au tusogee kidogo tukale? Maana tukiingia mjini kuna njaa na tumesahaulika hapa, maana wametelekezwa. Naongea na mtu aliyetelekezwa hapa, hata kuomba naona mzigo. Sikiliza, kwa nini ukae kimya wakati tumaini lipo? Kwa nini ukae kimya wakati lipo tumaini? Wale jamaa wanasema kule kuna chakula, ijapo kuna maadui, lakini kule kuna chakula. Sasa jema ni lipi? Tukae kimya au tuwaendee wale watu? Bora kuwaendea. Wakituhifadhi hai tutashukuru, wakituua potelea pote, kwa sababu ndani kuna njaa tutakufa, hapa pia kuna njaa tutakufa, huko ndani haturuhusiwi, sisi ni wakoma. Kila mtu ana shida zake ambazo hizo shida unaweza ukafika mahala hata na wewe ukakosa majibu, ukafika mahala hata wewe ukakosa majibu ya kwamba nifanye nini sasa, maana mbele kule naona adui yule pale, nyuma huku ni siuoni msaada, kushoto kwangu sioni chochote, nifanyeje? Hapo unafika, elimu hapo haifanyi kazi hapo. Hata kama ni mchungaji hapo, uchungaji haufanyi kazi hapo. Hata kama uinjilisti hapo, jina la uinjilisti halifanyi kazi hapo. Hata kama ni nani hapo alifanya, hata hela hapo haifanyi kazi hapo. Hapo sasa anahitajika Mungu peke yake. Ndio maana pesa sio kila kitu, wala elimu sio kila kitu, wala umaarufu sio kila kitu, ila Mungu ndio kila kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna wakati unafika tunahitaji tumuone Mungu, tunahitaji tukutane na Mungu. Wakasema bora twende. Wakati wanatembea, Bwana anasema akasikilizisha kishindo cha jeshi kubwa kwenye masikio ya Washami. Hapo pakatokea badiliko katika ulimwengu wa roho. Mungu anaiathiri ulimwengu wa roho kupitia vishindo vya wakoma wanne. Wakati wanatembea, huku wanasikia farasi, huku wanasikia milio ya magari, wanasema Israeli wamekodi majeshi ili waweze kutuvamia. Wamesahau kwamba Wasamaria wamejifungia ndani. Sikiliza nikwambie, usiku wa leo kwenye haya maombi tunayoomba kuombea section yetu, hata kama walituziba masikio, hata kama walitufumba macho, Bwana ana uwezo wa kugeuza tena section yetu ikabadilika. Lakini mchungaji mmoja mmoja akabadilika, mwinjilisti mmoja mmoja akabadilika, na mshirika mmoja mmoja Akabadilika. Sema amina kama unaelewa sawa sawa. Haleluya. Tunahitaji kuikomboa nchi. Tunahitaji nchi imjue Yesu. Ni nani anakwenda? Sura ya 4 nikisoma Matendo ya Mitume ambayo inatuongoza katika kanisa lenye nguvu. Na leo tunatafuta uamsho wa kanisa lenye nguvu ambalo litatamka yanatokea. Inaniambia walipoyaona, walipopokea masulubisho hayo yote na vitisho hivyo vyote, hawakunyamaza kimya, wakampazia Bwana sauti zao, wakasema Bwana, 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 yaangalie matisho yao. Lakini sisi hatuogopi. Tupe ujasiri tu, tupe ujasiri tu. Huduma umeiua kwa sababu ya kukosa ujasiri. Hawa jamaa walisema tupe ujasiri tu. Hawa wakoma walijivika ujasiri tu wa kulikabili jeshi hata kama hawana silaha. Kumbe Bwana alikuwa pamoja nao. Na mimi natamka leo Bwana yuko pamoja na sisi, yuko pamoja na section yetu, yupo pamoja na makanisa yetu, yupo, yupo, yupo. Na maombi tunayoomba yanalipua mlipuko usio wa kawaida. Huduma zinakwenda kusimama tena, huduma zinakwenda kuimarika tena, maana Bwana yupo kazini. Sema amina kama unanielewa vizuri. Umefeli wapi? Shida yao kubwa ilikuwa ni njaa. Lakini inasemaje Biblia pale katika kuhitimisha hitimisha? Acha nizungumze haya mambo machache, lakini nikupe maandiko machache kidogo. Shida ilikuwa nini? Ni njaa kubwa katika Samaria. Katika sura ya 6 mstari wa 25 na kuendelea, utaona hatari iliyokuwemo ndani ya mji. Hebu nisomee andiko moja katika Mithali 13 mstari wa 12. Hebu nisomee huo.
Na yangu inasema Mithali sura ya 13 mstari wa 12. Kilichotarajiwa kikikawia kuja,
Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua.
moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
Aha, haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima, lakini kinachotarajiwa kikichelewa, moyo huugua. Na huo ndo ugonjwa uliowakumba Wakristo wengi katika dunia ya leo. Na hata umefika mahala hutafuta hata msaada, hata kwa nguvu za giza tu. Kwa sababu ya nini? Ya kumuona kana kwamba Bwana anakawia. Lakini kwambie kitu, Bwana hajawahi kuchelewa. Kila kitu anakiachilia kwa wakati. Wasingekula watoto wao, wasingekula mavi ya njiwa, tungejifunza nini leo? Hello. Kwa hiyo unagundua kila kitu kinakwenda kwa wakati. Nizungumze kitu hapa katika kuhitimisha kwangu. Suluhisho ni nini? Wenye ukoma waliamua na wakasema twendeni kambini kwa Washamu. Je, uko tayari kuhakikisha hiyo hali ya udhaifu unaojisikia kwamba hii hali sio ya kwangu? Katika huduma unaweza ukatamka mbele za Bwana kiujasiri ukamwambia hii hali sio ya kwangu. Unaweza ukajitabiria katika huduma yako ukasema hali hii sio ya kwangu. Unaweza ukasema katika kile ulichonacho ambacho Mungu anakutumia kwamba hiki sio cha kwangu. Ya, inabidi ufike mahala ukubali kwamba hapa sio pangu. Maana hapa hata nikiendelea kukaa hapa mimi sitoboi. Lakini hata nikirudi nyuma hakuna faida. Sasa jema ni lipi? Mbele. Lakini nikiangalia pia kama sioni mpenyo hivi, sioni wanaonishika mkono kwenye huduma yangu hivi. Sawa, hawakushiki mkono, lakini Bwana yupo aliyekuita kwa kusudi lake. Hata akisema kwamba leo imekuwa, inakuwa, kwa sababu wewe hukuitwa na watu, wewe umeitwa na Mungu. Hello. Katika jambo lolote unalolifanya, jua kwamba Mungu kwanza, alafu watu watakaokuja kukusaidia baadaye. Wakiletwa na Mungu watokee, wasipotokea basi hata kama kunguru akupe chakula, kwa jina la Yesu na afanye hivyo. Haleluya, haleluya. Kuna mtu hajanielewa? Yaani maana yake ni kwamba hata kama hawajatokea wa kukushika mkono, sawa, basi muujiza utakakotokea wewe usiangalie unatokea kushoto au kulia, iwe asubuhi au jioni, wewe achilia tu Bwana afanye kwa wakati wake. Kama Elia alikula nyama, kipande cha mkate na nyama kwenye jangwa kubwa, na aliyeleta ni kunguru, basi kwako pia inawezekana. Sema amina kwa jina la Yesu. Yako mambo ambayo Mungu huwa anayaachilia kwa kusudi tu.
ili kwamba akutengeneze wewe ili umuishi. Lakini katika Yakobo anasemaje 2:17? Imani bila matendo imekufa. Ndio maana tunasema tunahitaji kuzungumza matendo. Matendo 2:17. Hebu soma pale. Ehe. Ndio.
Mstari wa 17.
Ehe.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Hivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Umeona? Kwa hiyo kama hatuombi, unadhani unaweza ukakombolewa kwenye hilo tatizo ulilonalo? Unaweza ukatoka kwenye hiyo changamoto ulionayo? Huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa. Na mimi naongea na Wakristo ambao wanataka kumuona Mungu kwenye maisha yao. Hello? Hatuwezi kutoka kwa sababu shetani yupo usiku na mchana, na maajenti mnawajua nyakati zao ni nyakati za usiku. Si mnajua kabisa kwamba wachawi wanaruka usiku? Mmewakamata mara ngapi? Si mnawakamata usiku? Asubuhi ameshindwa kutoboa, mnamkuta amedondoka pale. Anadondoka saa ngapi? Wao ikifika saa 6, saa 7 ni mida yao ya kuruka. Sasa muda huo Mkristo amelala. Muda huo wakati wa kuomba Mkristo macho ndio anasema roho hii lazi, lakini mwili Bwana wewe. Lakini mwenzio mchana mko naye kwenye shughuli na saa 6 ikifika anaruka. Nani apigwe pale? Sasa hebu tuseme jambo. Kama mfano inatokea sasa unapanga kwenye chumba ambacho umepanga hapa, alafu hapa kuna duka la madawa, alafu anapiga pawa jamaa anataka wateja, alafu we huombi. Nini kinatokea? Yaani mwenye duka la madawa anaomba apate wateja, alafu we huombi. Nini kinatokea? Si familia yako iumwe kila siku ili yeye apate watu. Haleluya! Pigia Yesu makofi, hatumwi kwa jina la Yesu. Tunayo dawa ni Yesu. Sema amina kama unanielewa sawa sawa. Haleluya. Jamani, anasema basi imani bila matendo imefanya nini? Basi kama tunaamini uponyaji wa Mungu tuombe. Kama tunaamini ukombozi kupitia Kristo tuombe. Tunapoambiwa kwamba tuwe kwenye hili swala, basi tusimame kweli kweli, kwa sababu tunaamini katika hilo kama kina Danieli. Lakini anasemaje katika Waebrania 11:6? Anasemaje? Anasemaje? Waebrania 11:6.
Mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Kwa maana mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko
Lazima aamini yeye yuko.
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Mambo mabaya, kuna kitu nilikiona kwamba kama tukiamua kukaa kimya na kuona kwamba sisi hatustahili kuomba, kibaya kitatutokea. Katika Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari ule wa pili, alafu ukiuangalia na wa 17 hadi 20, alikufa yule akida. Hata usisome, nakushukuru. Naomba unisomee maandiko machache hapa mbele. Alikufa yule akida. Mithali 29 inasemaje? Mstari ule wa kwanza. Anasemaje? Aha. Mithali 29 mstari wa kwanza.
Anasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
Karibu. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
Amen.
Neno la Mungu likipita hivi ni kama linaingia hivi hafu linatokea huko, lakini usipolifanyia kazi utafanana na yule akida alikanyagwa akafa pale pale. Kwa sababu ya nini? Alidharau. Anamwambia yani alimdogolesha Mungu huyu jamaa.
Anasema hata kama Mungu atafungua madirisha mbinguni, haiwezekani. Sasa kuna mtu eti anatembea na katatizo, anasema katatizo haka daktari bingwa ameniambia haiwezekani. Sasa nani ambaye anasema litawezekana? Wewe Lazaro alilala kaburini siku 4 na akaambiwa mwanaume amka, akaamka akaondoka. Hilo tatizo lako nani ambaye unafikiri lina ugumu gani la kumshinda Mungu? Tena akasema ya kwamba yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Jambo gani gumu la kumshinda? Lakini kwa sababu ya kushupaza shingo itavunjika, itavunjika ghafla. Ngoja nikuache hapo. Anasema hivi katika mambo mazuri ambayo niliyachunguza nikaona, anasema Washami walikimbia na Wasamaria walikipata chakula. Kwa sababu ya nini? Wale jamaa walibeba kwa imani, hawakunyamaza, wakaamua kusema tunapiga hatua, iwe kwa ugumu iwe kwa wepesi, tunapiga hatua. Ndio maana akasema huu ni mkesha, haijalishi tuko wangapi, haijalishi nina nani nyuma, mimi niko kwenye uwanja wa vita, usinitishe kwamba niko peke yangu. Hata Daudi alimwambia yule jamaa, ohoho, unaogopa katoto ka Kiisraeli? Njoo leo nawapa ndege kichwa chako. Akakazalau hivi, afu jamaa akaangalia wako wangapi nyuma, kanajiangalia. Mfalme akauliza unaendaendaje? Anasema naenda na Bwana, wala siendi na mtu yoyote, ila Bwana aliyenishindia kwa dubu na simba, huyo atanishindia dhidi ya huyo Mfilisti. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuangalia wingi ndo tuombe, hakuna sababu ya kuangalia fulani angekuwepo ndo tuombe. Sisi tuliokuwepo tunafaa kuomba sana. Najidogolesha hivi, unajiona wewe sio mtu wa maombi. Kama kuna watu fulani hivi wakiunguruma sauti zao, baba baba, unafikiri ndo wanasikika sana. Acha zako hizo, hawasikiki chochote. Wewe kama sauti kama ni ya nyuki, hiyo hiyo Bwana anakusikia, kwa sababu yeye aliyeumba sauti kubwa ndiye aliyeumba sauti ndogo ndogo, yeye aliyeumba sauti ya kati ndio huyo huyo aliyekutengeneza na wewe kwa namna ulivyo. Bwana amekuchagua. Sema amina kama unanielewa sawa sawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko tayari kuomba sasa? Tuko tayari kuomba? Tunaenda kupiga pawa ya mwisho. Hii mwanangu ni komba mchuzi. Tunaondoka naye, shetani anataka hataki, si tunapiga na vya kwetu tunaondoka navyo. Yani anataka hataki, tunanyang'anya. Hii ni kwa nguvu, by power by force tunachukua, anataka au hataki. Sema amina kama unanielewa sawa sawa. Tumechoka. Tumechoka kukandamizwa kandamizwa. Hili inaitwa vikanisa vidogo vidogo. Mimi wa kanisa dogo dogo. Nani kakwambia wewe? Nani kakwambia mimi wa huduma ndogo ndogo? Nani kakwambia wewe ni huduma yako ni ndogo ndogo? Nani kakwambia wewe mwinjilisti mdogo mdogo? Nani kakwambia wewe mchungaji mdogo mdogo? Nani kakwambia wewe ni mwalimu mdogo mdogo? Nani kakwambia wewe mwimbaji mdogo mdogo? Kataa hiyo hali. Sisi tunakataa hiyo hali ya kudogoleshwa. Sisi ni wakubwa na Bwana yuko pamoja na sisi. Kama Bwana alimpigania Daudi kwa lile jitu lilionekana jitu likazalaulika katikati ya watu, likaonekana si kitu, likaonekana si chochote, basi kumbe hata sisi katikati ya wakubwa na sisi tumo. Sema amina. Haleluya. Sasa tunaenda kuomba. Kwa hiyo hapa mwisho tunapoenda kumalizia, tutapiga pawa hii ya maombi ambayo tumeweka. Alafu mwisho tunakwenda kuomba kwa ajili ya mambo yetu ambayo wewe unaona kabisa umekamatwa kwa namna moja ama nyingine. Amen. Na hapo Bwana atatutokea. Sema amina kama unanielewa sawa sawa. Ngoja nikusomee maombi ambayo tunayo usiku huu wa leo, ya mwisho kabisa ambayo tunaenda kuhitimisha nayo bila shaka. Alafu baada ya hapo baba yetu, mchungaji wetu, kiongozi wa mahali hapa na pia ni mwangalizi wetu, makamu mwangalizi wetu, ataenda kuzungumza neno la mwishoni. Ngoja nikwambie maombi haya. Baada ya kuwa tumeomba kuhusiana na habari ya ongezeko la wachungaji, basi tutakazia hili hapa, maombi haya mawili, kuombea uamsho. Uamsho kwenye section yetu, uamsho sisi wenyewe. Na hapa ndo pana ugonjwa hapa. Baada ya kujiona kwamba sisi hatustahili huo uamsho, uamsho uende mahala fulani, uamsho ni wa watu fulani. Baada ya ujumbe huu kwamba kwa nini ukae kimya wakati kuna tumaini. Baada ya hapa Kila mtu aombe kwa ajili ya uamsho. Bwana nitumie katika engo hii. Kwa sababu uamsho ukiwepo kanisani, kila mtu atasimama kwenye zamu yake. Kila mtu. Hakuna mtu aliyeingizwa kanisani kwa bahati mbaya. Sio kila mtu, yani hakuna mtu wa kusema kwamba ameingizwa kwa sababu ya magonjwa, ameingizwa kwa sababu ya umaskini. Mungu amemuingiza mtu, ipo sababu ya kumuingiza pale. Amen. Ipo sababu. Kwa hiyo tunahitaji uamsho katika kile alichoweka Mungu ndani. Kuna majitu Mungu aliyaokoa kwa sababu ya ugonjwa, kuna majitu Mungu aliyaokoa kwa sababu yalikuwa majambazi, majitu mabaya, lakini alipoyaokoa aliyatengeneza yakawa mazuri kwa sababu alikuwa anayataka, ila kupitia hicho kisababu akayavuta yaingie. Wewe ndio umevutwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kama Mungu amekuvuta, sisi tunaomba uamsho, vipawa viamke ndani yako. Halo? Viamke, vianze kufanya kazi sasa hivi. Tumeomba juu ya habari ya uchungaji hapa, ya wachungaji waongezeke. Sasa kuna vipawa sio tu vya kichungaji, tunahitaji viamke sasa, vianze kufanya kazi. Kwa hiyo section yetu tunahitaji tuone, na mtu wa kuona ni wewe, unahitajika kubadilika. Tunahitaji uamsho. Kwa hiyo tutaenda kuomba kwa ajili ya uamsho. Lakini jambo la pili ambalo tutaenda kuombea, kemea uasi wa maanguko katika kanisa la section. Kemea. Kuna watu ambao mfika mahala wanajitengeneza kwa siri, wanakuwa kama wakwetu, alafu baadaye wanachomoka, wanachukua watu kiaina. Lakini kuna watu wanaanguka kabisa katika dhambi. Sasa hiyo ni mbaya. Tunahitaji tuikemee hiyo roho iondoke. Alafu baada ya hapo, mpendwa, kwa hii pawa ya mwisho tunakwenda kuvitaka vipawa hivyo vilivyo ndani yako vizaliwe kwa upya, na Mungu akutumie sana katika hiyo engo. Hello? Amen. Naamini kabisa uko sawa, na naomba tusimame sasa. Naomba tusimame. Mwambie tena Yesu namna hii. Pale ulipo unaweza ukatafuta nafasi nzuri ya kumwazimisha Bwana. Unastahili, unastahili wewe Yesu, unastahili, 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 unastahili. Tumwambie Bwana namna hii. Unastahili kuwa.
Unastahili kuabudu, unastahili wewe
Unaweza ukamwinua mikono yako kwa kumtaka uamsho zaidi.
kuabudu, unastahili,
Robo shaka tariabasaya. Nani kama wewe?
unastahili kuabudu, unastahili wewe, unastahili kuabudu, unastahili,
Shotorobosayaka. Ewe Yesu. Haleluya. Wewe peke yako
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudu, unastahili,
Yesu. Wewe Yesu. Haleluya. Nani kama wewe
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Yesu? Hakuna kama wewe.
unastahili kuabudiwa,
Uamsho uanzie hapa leo.
unastahili wewe,
Ushaterebashaka.
kuabudu, unastahili,
Haleluya. Nani kama wewe?
unastahili kuabudu,
Akupe vipawa, akupe neema mpya.
unastahili wewe, unastahili kuabudu,
Shakatariabosaka.
unastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, Rumo sayatayaba.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Baba, uko hapa Bwana, niseme nini tena mbele zako Mungu? Oh, wewe peke yako
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Bwana, wewe Yesu. Twende mbele za Bwana tukamwambie Yesu, tunahitaji uamsho Bwana, tunahitaji uamsho kanisa letu leo. Kanisa leo linahitaji tena Maranatha. Tunahitaji kuona mkono wa Bwana ukitenda. Tunahitaji kumwona Mungu akiinua tena vipawa ndani yetu. Tunahitaji kuona shauku ya maombi inazaliwa upya ndani yetu. Tunahitaji kuona Bwana anatufinyanga kwa upya. Tunahitaji Bwana kumwona anatutengeneza kwa upya. Tunahitaji kumwona Mungu anafanya kitu. Robo shakata. Mwambie tena Yesu kwa uzuri. Mwambie tena Yesu kwa uzuri. Mwambie tena Yesu kwa uzuri. Mwambie tena Yesu kwa uzuri katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana wa majeshi, asante Bwana wa majeshi, asante Bwana wa majeshi, asante kwa wakati huu tena Mungu. Tunaomba uamsho mfalme wa amani, tunaomba uamsho mfalme wa amani, tunaomba uamsho Bwana, tunaomba uamsho mfalme wa amani.
Roshaka. Rosha.
Ni saa hii tunatamka nchi ya uamsho Bwana, tunaomba uamsho ewe Mungu, tunaomba uamsho Bwana wa majeshi katika kanisa Bwana, katika kanisa Mungu, tunaomba uamsho Bwana, ili tuamke Bwana, tuyafanye yale ambayo Mungu yanatupasa tuyafanye, ili tuamuke tufanye yale ambayo yanatupasa tuyafanye.
Oya. Robo. She. Yes. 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 Yes.
Tunaomba uamsho Bwana katika idara zote mfalme wa amani, katika kanisa tunaomba mfalme wa amani. Ni saa ya uamsho Bwana katika kanisa, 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 ni saa ya uamsho mfalme wa amani katika kanisa, ni saa ya uamsho Bwana, ni saa ya uamsho, ni sasa, ni saa ya kuamka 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 sasa.
Ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa Bwana, tunakuhitaji Yesu, tunahitaji tena neema yako. Rosho robo shakata, tunakutaka Bwana. Tembea Yesu, tembea Yesu, tembea Yesu.
Tutambue kanisa wajibu wetu ule Mungu ambao ametutia, tuamuke ili tuyafanye yale mapenzi yake, tuamuke ili tuyafanye yale mapenzi yake. Kwa jina la Yesu tunakiri kuamuka, kwa jina la Yesu tunakiri kuamka, kwa jina la Yesu tunakiri kuamka.
Robo karabash. Yesu, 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 tembea Bwana.
Kanisa tunakiri kuamuka kwa jina la Yesu, tunakiri kuamuka kwa jina la Yesu, tunakiri kuamka kwa jina la Yesu, tunakiri kuamka kwa jina la Yesu, tunakiri kuamuka.
Yesu, Rosha. Yesu tembea Bwana. Yesu tembea Bwana. Yesu tembea Bwana.
Tuamuke tuyafanye yale mapenzi yake, tuamke tuyafanye yale mapenzi yake kwa moja mmoja.
Tuone mkono wako Rabosha, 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 Robosha,
Yesu ameweka kusudi ndani yako. Kama ni mtumishi, amka, amka. Kama ni mtumishi, amka uyafanye mapenzi ya Mungu. Lile kusudi ambalo amekuitia ulifanye kama kanisa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ramarabosha, Ramabosha,
Saa ya kuamka sasa, saa ya kuamka sasa kwa huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Robobosha,
Amka uifanye, amka uifanye, amka uifanye.
Royababo,
Yesu yuko hapa kutuamsha kanisa. Yesu yuko mahali hapa kutuamsha kanisa katika jina la Yesu.
Shekotorobosha, tembea Bwana,
Ni saa ya kuamka kanisa, ni saa ya kuamka kanisa, ni saa ya kuamka kanisa kwa jina la Yesu.
Oyakarababosha. Yesu tunakuita Bwana.
Yesu yupo mahali hapa kutuamsha.
Yesu tunakuita Bwana.
Oh, Yesu yuko mahali hapa kutuamsha na nguvu zake kwa saa hii na wakati huu ni wakati wa kuamka.
Yesu tunakuita Bwana. Yesu tunakuita Bwana. Yesu tunakuita Bwana.
Omba maombi ya uamsho kanisa, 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 omba maombi ya uamsho kanisa kwa jina la Yesu.
Yesu tunakuita Bwana. Yesu karababosha. Yesu tunakuita Bwana.
Tamka, tamka maombi ya uamsho, tamka maombi ya uamsho katika huduma zote kanisani, katika huduma zote kanisani.
Yesu tunakuita Bwana. Rotembea tena tembea tena, tembea Bwana.
Tamka maombi ya uamsho, tamka maombi ya uamsho, tamka maombi ya uamsho, tamka maombi ya uamsho kwenye kila idara kanisani, kwenye kila idara kanisani.
Yesu
Tamka maombi ya uamsho. Yesu aguse maeneo hayo, Mungu aguse maeneo hayo, Mungu aguse maeneo hayo kwa jina la Yesu. Baba, gusa maeneo hayo katika kanisa, gusa maeneo hayo Mungu, gusa maeneo hayo Mungu. Kila mmoja atambue kusudi ambalo umeliweka ndani yake, amke afanye yale ambayo Bwana unamwelekeza afanye, amke afanye yale ambayo Bwana.
Yesu onekana Bwana.
Ni saa ya kuamka kanisa, ni saa ya kuamka kanisa. Wakati umewadia wa kanisa kuamka, wakati umewadia wa vijana kuamka, wakati umewadia wa mama kuamka, wakati umewadia wachungaji kuamka, wakati umewadia, oh, wakati umewadia mitume kuamka, wakati umewadia walimu kuamka. Kila mmoja afanye lile ambalo Bwana amempa, kila mmoja afanye lile ambalo Bwana amemwitia.
Yes. Rebano.
Kanisa ni saa ya kuamka, kila mmoja atambue kile Mungu ambacho amemwitia. Ni saa ya kuamka, ni saa ya kuamka kanisa.
Haleluya, haleluya.
Tamka maombi ya uamsho, tamka maombi ya uamsho. Wakati mwingi tunarudi nyuma sana, tunarudi nyuma sana. Tamka maombi ya uamsho. Oh, tuamke tuyafanye yale ambayo Bwana ametuitia. Tuamke tuyafanye, tuamke tuyafanye. Ni saa ya kukataa kurudi nyuma, ni saa ya kukataa kurudi nyuma. Unapoamka, unapoamka usirudi tena nyuma. Unapoamka usirudi tena nyuma. Oh, iwe ni hatua moja kwenda mbele. Unapoamka iwe ni wakati wa kwenda mbele, sio kurudi nyuma tena. Unapoamka iwe ni hatua ya kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Unapoamka umejua kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Ni saa ya kuamuka, kupiga hatua kwenda mbele, sio wakati mwingine tena wa kushangaa. Umeamka, Mungu amekuamsha, ameshakuelekeza kitu ambacho amekupa. Ni wakati wa wewe kukifanya. Oh my God. Oh. Ni saa ya kuamka. Mungu amekuitia jambo ufanye, umeshatambua. Ni wakati wa kupiga hatua kwenda mbele. Hata katika huduma yetu ya section, Mungu atuamshe, atuamshe Bwana katika huduma yetu ya section. Mungu atuamshe. Wako viongozi Bwana aliyotupea, awaamshe, awaamshe Bwana, watambue wajibu wao kama viongozi, watambue wajibu wao kama viongozi Bwana. Mungu amshe huduma yetu ya section, iamshe Bwana, iamshe mfalme wa amani, maana wewe ulijua, wewe ulijua Mungu hii huduma Bwana katika kutenda kwake kazi Bwana, yamshe, yamshe mfalme wa amani, yamshe Mungu. Kila mmoja mmoja asikie uchungu kutumika katika sehemu ambayo Mungu amemwitia. Kila mmoja asikie uchungu na hasira kutumika katika sehemu ambayo Mungu amemwitia. Oh, wewe Mungu, asante Yesu, asante Yesu, asante Baba, umetuamsha. Asante mfalme wa amani, umetuamsha. Asante mfalme wa amani, umetuamsha. Asante mfalme wa amani, umetuamsha. Mungu tunashukuru Baba. Amsha idara zetu kanisani, amsha mfalme wa amani, amsha Baba. Kama ni uinjilisti Baba, tutambue wajibu wetu, tutambue wajibu wetu.
Mwambie Yesu kwa uzuri. Inua moyo wako kwa ajili ya kumtaka Bwana. Inua moyo wako sawa sawa.
Oh Yesu.
Mwambie Yesu, naomba Bwana inua vilivyomo ndani yangu. Ibua vipawa vipya ndani yangu.
Yeah, inua inua, inua Bwana, inua mfalme wa amani, inua Bwana, inua Bwana,
Yawezekana hujakiona kipawa chako. Yawezekana hujaona huduma yako. Usiku wa leo mwambie Bwana adhihirishe ndani ya section yetu. Ainue Bwana tena katika jina la Yesu Kristo.
inua Bwana, inua mfalme wa amani,
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, Baba tembea Bwana.
inua Bwana wa majeshi, inua mfalme wa amani, inua Bwana wa majeshi, inua mfalme wa amani.
Baba tembea na kanisa lako. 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 Liguse kanisa lako.
Huduma ya section Bwana, iguse Bwana wa majeshi, inue Bwana wa majeshi, iguse Bwana wa majeshi, iguse mfalme wa amani, uisimamishe tena,
Liwezeshe kanisa lako. Liinue kanisa lako. Lifanye upya kanisa lako. Liinulie vipawa na huduma katika jina la Yesu Kristo. Oh ya karababosha. Baba fanya jambo jipya.
isimamishe tena Bwana Yesu.
Rekasha tarababo.
Rira Yesu rabosa riamoselewa Yesu riabo yerabo sirabasera iribosa amotrabasikrabosa Yes rabose rabosiriba riabosa hamasirabosikrabos Yes rabosalaba yes riabos
Ridarababasa. Baba fanya kitu. Baba usinyamaze katikati ya watoto wako. Baba usinyamaze katikati ya wajoli wako. Baba usinyamaze katikati ya kanisa. Ushata ya babos. Bwana gusa. Baba huisha. Baba fanya kitu. Baba fanya kitu usinyamaze. Fanya kitu usinyamaze. Fanya kitu usinyamaze. Inua tena. Ruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Ni majira kumruhusu Roho Mtakatifu.
Ni majira ya kumwacha Roho atengeneze kitu ndani yako.
Yes, Rebo,
Ni majira ya ajabu ya kumfanya Roho azungumze na wewe. Achilia moyo wako sawa sawa.
yes,
Achilia moyo wako sawa sawa. Achilia moyo wako sawa sawa. Achilia moyo wako sawa sawa.
Yes,
Achilia moyo wako sawa sawa. Yuko hapa.
Baba,
Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Waliokusanya maelfu elfu, yeye ndiye aliwasaidia wakusanye.
Yes, Ribas, God. Yes, Ribas, Rabasa, Irabas, Rabo.
Hata wewe unaweza. Mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Yes, Ribas, Laba, Ribas, Labas.
Ruhusu roho yako sasa iwe na mawasiliano na Bwana.
Yes, Ribas. Ribas, Yawe, Ribas, Rabada, Ribas, Baba, Ribas, Yawe, Laba, Ribas, Yawe, Baba, Ribas, Yawe, Baba, Ribas, Yawe, God, Ribas, Yawe, Ribas, Baba.
Iwe na mawasiliano na Bwana. Yuko hapa, inue roho ya maombi ndani ya watu. Unaona ukame ndani yako, unafika mahali unakata tamaa, unavunjika moyo kwa sababu ya haya masaibu magumu yanayokupata. Mwachilie Roho Mtakatifu akiviibua vipawa ndani yako, kuna vitu ambavyo vitatendeka visivyo vya kawaida.
Oh, Ribas, Yawe, Baba, Ribas, Yawe, Laba, Ribas.
Kuna mambo ambayo yatatendeka yasiyo ya kawaida.
Bwana, gusa,
Akiingia ndani yako, kuna mbegu mpya itazaliwa ndani yako.
gusa sehemu Bwana. Yes, God, Ribas, Ribas.
Oh Yesu,
Yes, Ribas,
Yesu fanya jambo jipya Bwana.
God, Ribas.
Yesu fanya jambo jipya Bwana.
Yes, Ribas, Ribas, Rabas, Yes, Ribas, Rabas.
Roho ya uamsho ndani yetu, roho ya uamsho ndani ya kanisa, roho ya uamsho ndani ya kanisa. Kanisa la nchi linakutaka Bwana.
Yes, Ribas, Ribas, Ribas.
Kanisa la nchi linakutaka Yesu.
Yes, Ribas, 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 Ribas.
Kanisa la jimbo linakutaka Yesu. Kanisa la section linakutaka Yesu. Ni saa ya uamsho, ni saa ya kuinuka tena, ni saa ya kwenda tena.
Yes, Ribas, Ribas. Yes, Ribas, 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 Ribas.
Uliwaambia wana wa Israeli, geukeni sasa upande mwingine wa kaskazini.
Yes, Ribas, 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 Ribas.
Yatosha mlivyohangaika. Na sisi kanisa unatuambia yatosha tulivyohangaika Bwana.
Yes, Rebo, Rebo.
Ukame tumeuona ndani kwa miaka ya kutosha.
Rebo, Rebo.
Sasa yatosha Bwana.
Yes, Rebo.
Ni wakati wa kumiminika na wewe.
Yes, Rebo, Baba Jikarabosa. Yes, Rimantili Laba.
Tunakutaka Yesu.
Yes, Rami Simantrilaba.
Tunakutaka Bwana. Tunakuita tena Yesu.
Yes, Rimanziriba.
Katika majira haya ya ukame wa kanisa, tunakutaka Bwana.
Yes, Rimantilibasa.
Tunakutaka na nguvu zako Yesu.
Yes, Rimo, Riba, Reba.
Kama ulivyosema kwenye Isaya, tunakutaka Bwana na nguvu zako.
Yes, Ribasa. Baba, tunapotuamsha Yesu, tutambue wajibu ambao umetuitia Bwana.
Ukatuambia tumtake Bwana na nguvu zake. Nasi tuko hapa Bwana. Tunakutaka na nguvu zako.
Kuamka kwetu kusiwe bure.
Zilika leo Baba. Zilika leo tena.
Kuamka kwetu kusiwe bure Baba, kuamka kwetu kusiwe bure.
Zilika leo tena.
Kuamka kwetu kusiwe bure Baba. Oh, riba sere.
Gusa, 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 gusa.
Riba, riba, raba.
Raboshaka, rabasha. Gusa Bwana, gusa.
Riba, siawe, rabe, riba.
Gosha. Tembea tena Yesu kwa upya. Likumbuke kanisa lako.
Riba, riba.
Likumbuke kanisa lako. Likumbuke kanisa lako Bwana.
Riba, riba, raba, riba, sira. Yes, riba, ya raba.
Shala baba shaka.
Oh, riba, riba. Yes, riba, weka hasira ndani yetu Bwana.
Ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Bwana.
Weka uchungu juu ya huduma ulizotupa Bwana.
Ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Bwana.
Weka uchungu Baba, weka uchungu.
Ni wewe tu Bwana.
Tusipo uchungu Bwana, tutaifanya kazi yako. Oh Yesu.
Twende tukakomboe mateka kwa kukataa hizi roho za uasi, na waliotekwa tunawaombea sasa neema ya kukombolewa tena na kurudi katika kundi.
Aribos. Ribos, ribos. Ribos, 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 ribos,
Twende tuwaombee, twende tuikemee hii roho makanisani, iondoke makanisani. Roho ya uasi, roho ya uasi, rabashaka, toka, achilia kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuondoa katika kanisa la Bwana, tunakuondoa roho ya uasi.
ribos, rebosa, rabosa,
Huna kibali, huna kibali.
Huna kibali, huna kibali. Shetani, tumegundua hila zako, unawaingiza kwa siri, halafu unapenyeza maneno ambayo yatasababisha kubomoa.
Tunakomboa. Tunakomboa kwa jina la Yesu. Tunakomboa kwa jina la Yesu.
Leo tumegundua hiyo roho kwa jina la Yesu, tunaiondoa, haina mamlaka, tunaikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunabomoa hiyo roho, msingi wake tumeugundua, tunauondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunakomboa kwa jina la Yesu. Tunakomboa kwa jina la Yesu. Tunakemea kwa Oh, kwa jina la Yesu. Oh, ni saa zaidi ya Bwana, ni saa Bwana, tunakomboa kwa jina la Yesu.
Tunabomoa sasa, tunang'oa sasa, tunaharibu sasa, tunavunja sasa, tunabomoa sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakomboa kwa jina la Yesu. Tunakomboa kwa jina la Yesu.
Kazi zote, kazi zote, kazi zote zilizopenya kwa siri leo zote ziumbuliwe, leo zote ziondolewe, leo zote zifichuliwe, leo zote zifichuliwe kwa jina la Yesu.
Tunakomboa kwa jina la Yesu. Kazi zote za kwa jina la Yesu. Rebo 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 Yahweh Rama siribasa Yes rebo sirabo Rebo sirabo sirabosa Riba sirebo yasa rebo si amanti amora ama sirebo Yes amakriba si yura
Rosha katariabasa, toweka katika jina la Yesu, toweka katika jina la Yesu Kristo. Kila misingi ya adui, kila ngome za adui tunazikemea, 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 tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes rebo aba sirebo siriba Yesu rebo Yesu rebo Tunakomboa Bwana, tunakomboa watu waliofungwa, tunakomboa kwa jina la Yesu, tunakomboa kwa jina la Yesu.
Roho za kuzimu toweka katika jina la Yesu,
Jina la Yesu ndio linaloweza kukomboa, hakuna jina jingine linaloweza kutukomboa zaidi ya jina la Yesu. Hakuna jina jingine, hakuna jina jingine liwezalo kutuokoa, hakuna jina jingine linaloweza kukomboa zaidi yako wewe Mungu.
kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Achilia watoto wa Mungu, achilia watoto wa Mungu kwa jina la Yesu.
Hayuko Mungu mwingine anayeweza kutukomboa, hakuna Mungu mwingine, ni wewe Bwana.
Waliofungwa wafunguliwe sasa kwa jina la Yesu.
Wewe ndio unayeweza kutukomboa Bwana, wewe ndio unayeweza kutukomboa Yesu, wewe ndio unayeweza.
Waliofungwa wafunguliwe sasa kwa jina la Yesu.
Asarabu yandirebo sarebo Baba rebo siri Baba rebo sekerebo
Aya kata ya basa. Baba tembea, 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 Baba tembea,
rebo sirebo ya rebo rebos Yahweh rebo sirebo remo sirebo remo sirebo
Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea.
remo Yahweh ramantilabosa Yesu remo keremo sireba remo Yahweh remo
Kila pando asilolipanda adui tunaliondoa kwa jina la Yesu, tunalihamisha kwa jina la Yesu, tunalibomoa kwa jina la Yesu. Ash.
Oh Yahweh Yahweh remo sikarabonserebo rebo bobo rebo rebo bo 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 ribo bo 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 remo rebo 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 bo bo si rebo sa rebo ra yes rebo rebo si rebo bo rebo se rebo si Yahweh ramos lebo ramase rebo si ramos rebo si rebo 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 si rebo bo bo si rebo sa
Ngome, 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 ngome. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kafara iliyotolewa kwa ajili ya kuua makanisa leo tunaiharibu kwa jina la Yesu. Leo tunaibomoa kwa jina la Yesu. Toweka katika jina,
rebo bo jikarabosa rebo bosa
katika jina la Yesu Kristo.
rebo bosa rebosa
Ya rababashakata, riboboshakata, rikarabashakata, rikoroboshakata, ritarebashakata, rikarabashakata, riketerebashakata, riketerebashakata, riketerebashakata,
rebo bosa rikerebosa karabas rebo rebosa rebo rebosa rebo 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 rebo
rababashakata, ishatariababos, roboboshakata, seterebasayata. Unatenda, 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 unafanya Bwana, na zaidi ya kufanya Yesu.
Oh, Yesu,
Ni wakati wa kuombea vipawa na huduma vyako.
Yako, vile vilivyokufa ndani yako, iwe chochote kile, ni wakati sasa wa kuyabeba maombi, ni wakati wa kuyabeba maombi, ya kumpazia Bwana sauti yako na kumpazia Bwana sauti yako kwa ile haja ya moyo wako, kwa ile haja ya moyo wako, kwa ile haja ya moyo wako, kwa ile haja ya moyo wako. Paza sauti mbele za Bwana, paza sauti yako mbele za Bwana kwa ile haja ya moyo wako. Leo tunasema ya kwamba wanataka ama wataki, leo tunachomoa vyote vilivyoibiwa.
Yesu nasimama Bwana, naombea huduma ambayo Mungu umeweka ndani yangu, naiombea huduma hiyo Bwana ambayo umeweka ndani yangu Bwana, naiombea Bwana, naombea Bwana huduma ambayo umeweka ndani naiombea mfalme Baba, nakomboa huduma yangu mfalme Baba, nakomboa kile kitu ambacho Mungu umenipa, nakomboa Bwana kile kitu ambacho umeweka ndani yangu, nakomboa Bwana kile kitu ambacho umeweka ndani yangu, nakomboa Bwana, nakomboa, nakomboa Yesu, nakomboa, nakomboa Bwana, nakomboa, nakomboa mfalme wa amani, nakomboa kile kitu ambacho umenipa Bwana, nakiombea Bwana, nakiombea Bwana, nakiombea Bwana ile mbegu ambayo umeweka ndani yangu, natamka neno juu yake Bwana.
Biblia inasema waliiba lakini vitarudishwa, walituteka tutakombolewa. Damu ya Yesu ipo, damu ya Yesu ipo, damu ya Yesu ipo, damu ya Yesu ipo. Komboa, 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 komboa. Omba kwa ajili ya mahitaji yako, omba kwa ajili ya mahitaji yako, omba kwa ajili ya mahitaji yako, omba kwa ajili ya mahitaji yako. Paza sauti yako sasa, paza sauti yako sasa, paza sauti yako sasa, paza sauti yako sasa. Yuko hapa ambaye analo hitaji kubwa ambalo limekosa majibu. Mwambie Bwana sasa. Akili yako inapofika mwisho, hapo ndipo Bwana anapoanzia. Wewe umekwenda sehemu mbalimbali, lakini leo hii upo kwenye madhabahu hii. Leo omba kwa namna ya kipekee, hata kama ulikuwepo tena, hata kama ulikuwepo tena, leo maombi ya leo yako tofauti sana. Mtake Bwana na nguvu zake usiku wa leo, mtake Bwana na nguvu zake usiku wa leo. Yako mambo yaliyokufa mbele yako, sasa taka yakombolewe, sasa taka ufunguliwe, sasa taka uwekwe huru.
Yesu ribo riba serebo.
Mwambie tena Bwana kwa uzuri. Robosa yeketerbasa.
Yesu ribo riba sereba.
Mwambie tena Yesu, mwambie tena Yesu, mwambie tena Yesu, mwambie tena Yesu.
Yesu ribo riba sereba.
Ikiwa ni afya yako, mwambie tena Yesu.
Yesu ribo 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 rabo rebo sa.
Kamata unapoumwa, kamata vizuri leo. Mwambie tena Yesu, nakomboa afya yangu, nakomboa afya yangu.
Iriba ribo riba serebo.
Haya, tunapeleka sasa nguvu ya uponyaji kwa wale ambao na changamoto ya magonjwa, katika jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo tunafungua, tunafungua malango yaliyofunga, malango yaliyofungwa, malango yaliyofungwa, malango yaliyofungwa, malango yaliyofungwa kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu ribo Baba ribo baba kikerebo.
Fungua, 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 fungua.
Yes ribo ribo ribo
Shetani anaachilia, shetani anaachilia. Ikiwa na uchumi wako umekamatwa, jioni ya leo shetani anaachilia, jioni ya leo shetani anaachilia, jioni ya leo shetani anaachilia.
Yawe ribosa. Bwana fungua, fungua Bwana, fungua Yesu, fungua Bwana.
Uchumi wako unaachiliwa, uchumi wako unaachiliwa, uchumi wako unaachiliwa, uchumi wako unaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunafungua sasa, tunafungua sasa, tunafungua sasa, tunafungua sasa yote yaliyokufa, yote yaliyoibiwa, yote yaliyokufa, yote yaliyoibiwa, yote yaliyokufa, yote yaliyoibiwa, yote yaliyokufa, yote yaliyoibiwa, tunakomboa, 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 tunakomboa.
Yesu, Bwana fungua Baba, Baba fungua Yesu. Bwana fungua kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu tunakomboa, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Afya yako imeibiwa, tunaikomboa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Walitoa kafara, walitoa kafara, leo tunatoa kafara ya damu ya Yesu iliyoshinda kafara zote, iliyoshinda kafara zote, iliyoshinda kafara zote, iliyoshinda kafara zote. Moto unawaka, moto, moto sasa, moto sasa, moto sasa kwa maadui zako. Mlango, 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 mlango uliofungiwa, mlango uliofungiwa, mlango uliofungiwa, tunakomboa, tunakomboa, tunakomboa lango uliofungiwa, tunakomboa, tunakomboa.
Oh, ribo ramase riba babase ramorebo yawe ramase ribo ramisi ribase ribo baba riabasi riba ribo ramasi ribase ya ribo rabo
Huduma yako imefungiwa, huduma yako imefungiwa. Leo mtake Bwana, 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 leo mtake Bwana. Ukombozi leo, ukombozi leo, ukombozi leo. Shakatariabasaya. Mwambie kwa uzuri, mwambie kwa uzuri, mwambie kwa uzuri. Kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho.
baba ribo
Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea.
ribo baba yes ribo ribo baba ribo ribo baba ribo
Kuna mambo yaliharibika, hata wakasingizia ukiokoka mambo yanaharibika. Hapana, hatutakubaliana na hiyo hali, hatutakubaliana na hiyo hali, hatutakubaliana na hiyo hali.
yes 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 yes.
Ukiokoka umekombolewa, vyote ulivyoibiwa vinarudishwa, vyote vilivyoibiwa vinarudishwa. Bwana akawaambia ya kwamba mtatoka kwenye hii nchi, mtatoka kwenye hii nchi, mtatoka kwenye hii nchi mkiwa na mali nyingi, mkiwa na mali nyingi, mkiwa na mali nyingi. Nami natamka ya kwamba tazama, mali zako zinakuja, wala sio za kuondoka, wala sio za kuondoka. Watoto wako wanakuja, wala sio wa kuondoka, wala sio wa kuondoka. Unakurudishwa tena, unarudishwa nchi yako ya ahadi, unarudishiwa vilivyopotea, unarudishiwa vilivyopotea. Yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana. Afanye jambo leo, afanye jambo leo. Mchumba wako amepotea, mchumba wako amepotea, Mchumba wako amepotea, mchumba wako amepotea, ameibiwa kwenye mazingira ya kutatanisha. Mme wako ameibiwa kwenye mazingira ya kutatanisha, mke wako ameibiwa kwenye mazingira ya kutatanisha. Hatuwezi kukubaliana na hiyo hali. Bwana yupo, Bwana yupo, Bwana yupo, Bwana yupo. Anakomboa kwa jina la Yesu, anarudisha kwa jina la Yesu, anarudisha kwa jina la Yesu, anarudisha kwa jina la Yesu. Yaliyokufa, yaliyokufa yanarudishwa. Yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana. Shetani achilia kwenye hema yake, shetani achilia, shetani achilia, huna nafasi. Una wagonjwa, unauguza kila itwapo leo, kila ukipata pesa unauguza. Tunaufunga huo mlango kwa jina la Yesu. Tunaufunga huo mlango kwa jina la Yesu. Tunaufunga huo mlango kwa jina la Yesu. Yuko mkombozi leo. Yuko mkombozi. Yuko mkombozi. Yuko mkombozi. Yuko mkombozi. Tamka neno. Tunasema ya kwamba kwa nini ukae kimya wakati tumaini lipo? Shakatariabasaya. Mwambie tena Yesu kwa uzuri. Mwinulie tena Yesu sauti yako. Mwambie katika ile shida. Mwambie Bwana, nimepitia mengi. Mikono ya matabibu mengi wamenitesa. Mchana wa leo, siku ya leo, natamani nikuone Bwana. Natamani nikuone tena. Natamani nikuone tena. Nikuone kwa viwango vingine. Nikuone kwa viwango vingine. Nikuone kwa viwango vingine. Yuko Bwana. Yuko Bwana. Yuko Bwana. Yuko Bwana. Familia yako imeibiwa. Usinyamaze. Usinyamaze. Familia yako imeibiwa, usinyamaze. Wamekuwa ni watu wasioeleweka, ni walevi, makahaba, wavuta bangi. Wala usinyamaze. Watoto wako hawaeleweki shuleni, wala usinyamaze. Yuko Mesia, yuko Mesia, yuko Mesia, yuko Mesia, yuko Mesia. Anasema jioni ya leo, yuko Mesia. Masomo yanaenda sawa. Yuko Bwana mabwana. Naiona damu ya Yesu inakomboa waliofichwa kwenye mapango, wanakombolewa. Yuko Bwana mabwana. Yuko Bwana mabwana. Yuko mkombozi wetu. Yuko mtetezi wetu. Kwa nini tukae kimya? Kanisa, kwa nini ukae kimya? Ikiwa Yesu alikwenda Golgotha kwa ajili yako, kama alivyomwokoa Petro kwenye gereza akatoka. Iko saa ya kukombolewa mtoto wa Bwana. Yako majira aliyokubalika na wewe leo utoke. Una mgonjwa yuko hospitalini, ni saa ya kumwambia Bwana, nimechoka kupeleka tiba pale. Nimechoka sasa kupeleka chakula na pesa za matibabu. Nahitaji Bwana unitokee. Nahitaji Bwana unitokee. Yule akida hakuona cheo chake kuwa cha maana. Akamwita Bwana akamwambia, nataka tu Bwana useme neno, na kule nyumbani mambo yatakwenda sawa. Hauna sababu ya kuingia kwenye dari langu. Si mpaka uguswe jioni ya leo. Bwana kuna kitu anafanya pale ulipo. Ni kwa imani tu. Ni kwa imani tu. Ongeza viwango vya kumjua Mungu. Yesu akasema, sijawahi ona imani kubwa namna hii. Kwa nini usiwe wewe leo? Yule mwanamke Mkananayo akasema, hata kama mimi ni wa mataifa Bwana, lakini najua neno moja tu, hata mbwa wanakula makombo ya bwana zao, naweza kupata chochote kwa ajili ya mwanangu. Yesu akasema, naiona imani, naiona imani. Ongeza viwango vya imani kwenye jaribu lako. Ongeza viwango vya imani kwenye pito lako. Ongeza viwango vya imani kwenye msiba wako. Yesu atakugusa pale ulipo. Damu ya Yesu iko hapa leo. Damu ya Yesu iko hapa leo ikukomboe. Damu ya Yesu iko hapa leo ikusaidie. Damu ya Yesu iko hapa leo ikuinue tena mamangu. Damu ya Yesu iko hapa ikuinue tena kijana. Machozi. Bwana, Mkumbuke leo kwenye mateso yake. Ni masomo yako, mwambie Yesu akutokee. Umekosa ada sawa. Hao ni wanadamu wametindikiwa, hawana kitu. Mwambie tu Yesu yupo kwa ajili yako. Huna karo ya watoto sawa, lakini aliyesema fedha na dhahabu ni mali yake hajalala bado. Hajalala bado. Hajalala bado. Biashara haiendi. Mwambie Bwana, wewe uliowapa mitaji yule mwanamke kwa chupa ndogo akawa na mtaji mkubwa hata kulipa madeni. Nimechoka madeni Bwana, nimechoka madeni. Mwambie Yesu pale ulipo. Shakatariabasaya. Mungu ana hamu, iko haja ya kukusaidia. Ameshuka kusaidia, ameshuka kusaidia, ameshuka kuokoa, ameshuka kuvusha kwenye jaribu, ameshuka jioni ya leo. Ushatariabasaya. Wamekutelekeza kwenye huduma, usiogope. Yuko Mungu jioni ya leo. Nayaona mafanikio. Bwana tembea, tuguse tena kwa upya. Mleteni yule mtoto mwenye jaribu lake. Mleteni yule mtoto mwenye pito. Tumwombee hapa. Shoko toriabasa. Wewe ni Baba. Fanya haraka. Wewe ni Baba. Wakati tunahitimisha maombi yetu, ni vema kama tutaunganisha imani yetu. Tumwombee huyu mtoto. Ana changamoto nzito sana. Baba, karibu tumwombee huyu mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe ulioko nyuma huko, hebu nyosha mikono yako hapa, tamka neno la uzima, tamka neno la uponyaji kwa ajili ya huyu mtoto. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliyejaa uweza. Tuko mahali hapa Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ukaonekane katika mkesha huu. Ninamkabidhi mtoto huyu mikononi mwako Bwana, maana wewe ni Mungu unayetenda makuu.
Yesu,
Nasi Bwana tunalitimiza neno lako, maana neno lako limesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya.
Rasha, ndiyo Bwana, katika jina la Yesu.
Nasi Bwana, usiku wa leo, kwenye mkesha wa leo, tunalitimiza neno lako, tunatangaza uzima, tunatangaza uponyaji.
Araba,
Kila hali inayemwijia huyu mtoto tunaikataa katika jina la Yesu.
araba, toweka,
Tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu yako, tunaalika Roho wako Mtakatifu, damu ya Yesu, o Baba, ikamzunguke, kwa kuwa wewe ni mwema na ni Mungu wa pekee.
toweka, toweka, Mungu
Tunakataa hila zote za ule adui katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninatangaza uzima, ninatangaza uponyaji.
shoko talabasha, kwa jina la Yesu,
Kila hali ya kupoza ninakataa katika jina la Yesu.
toweka,
Mungu kaonekane, Mungu kadhihirike.
toweka katika damu yako Yesu ikadhihirike sasa, ikiibua roho za kuzimu kwa jina la Yesu na kuziondoa ndani yake.
Baba, katika jina la Yesu onekana Bwana, dhihirika mfalme wa amani. Baba, tunaamini kwako kuna uzima, kwako kuna uponyaji. Baba, ulipigwa ili Bwana sisi tupone.
Katika jina la Yesu ninaamini uweza wako na uzima Mungu ukamfunike katika jina la Yesu.
Damu
Baba, tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwema na ni Mungu wa pekee.
Osha
Mungu tunakushukuru kwa kuwa Bwana umemponya, nasi Bwana tumepokea kwa utukufu wako.
nariko
Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa uzima. Mungu ninaamini Baba, wewe ni mwema na ni mwaminifu. Mungu tunatangaza uzima, tunatangaza uponyaji katika jina la Yesu.
katika
Ninaomba na kushukuru. Amen.
katika
Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwema na ni Mungu wa pekee.
osha
Tunamweka mtoto huyu tena mikononi mwako. Baba, tunatangaza uzima, tunatangaza uponyaji juu yake.
osha
Baba, tunaamini uweza wako na nguvu yako. Baba, tunaamini neno lako ni amina na kweli. Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wa uzima, ni Mungu wa uponyaji.
arababosh
Tunatangaza uzima, tunatangaza uponyaji juu yake. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu unayefungua, wewe ni Mungu unayeponya.
osha
Baba, tumelitimiza neno lako kwa usiku wa leo, kwa mkesha wa leo. Baba, tunaalika uwepo wako, maana neno lako limesema Bwana, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya.
osha
Nasi Bwana, usiku wa leo, mkesha wa leo, Baba, tumelitimiza neno lako. Baba, ni kazi yako kutenda, ni kazi yako kuponya. Sisi Mungu tunatimiza tu, tunaamini uweza wako, tunaamini Roho wako Mtakatifu, tunaamini damu yako iliyomwagika msalabani Baba ikatimie leo. Baba, uweza wako na nguvu yako Baba ikamfunike mtoto huyu katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen.
Mwangalizi. Karibu.
Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa wakati huu, na pia nikushukuru wewe uliofika katika mkesha huu. Mungu akubariki sana. Na pia mchungaji, Mungu akubariki kwa maneno mazuri kabisa. Hakika tumebarikiwa, na aliyokosa mkesha huu amepoteza vitu vingi sana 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 sana, na jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikutie moyo, usirudi nyuma, hebu endelea kumtafuta Bwana kwa njia ya maombi kama mikesha na mambo mbalimbali. Kwa kweli Mungu akubariki sana kwa wewe uliofika. Basi wakati huu tunaenda kufika mwisho wa mkesha wetu, na tutaenda kuomba pia kwa ajili ya ibada ya matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Mikesha yetu jamani hii ina sadaka. Kwa hiyo hebu andaa sadaka yako nzuri kwa ajili ya ibada ya matoleo. Basi nitaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwema na ni Mungu wa pekee. Tunakuinua, tunakutukuza Bwana kwa ibada hii nzuri inayokupendeza Bwana. Watoto wako tutakapoenda kunyosha mikono yetu na kukutolea mfalme wa ajabu, Mungu kaonekane, ukadhihirike na ukambariki kila mmoja kwa ajili ya utukufu wako. Na sadaka hii naiweka mikononi mwako Bwana, ikafanye kazi yako sawasawa na neno lako. Asante Mungu kwa kuwa utaenda kumbariki kila mmoja Baba kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Yote ninaacha mikononi mwako, hata tunapoondoka mahali hapa Bwana Mungu, ninaamini uweza wako na utukufu wako Mungu ukatufunike. Roho wako Mtakatifu awe juu yetu Bwana, vilinde vyombo vya moto Mungu, tunaamini uweza wako na utukufu wako utakuwa juu yetu. Baba, tunajiachia mikononi mwako kwa kuwa wewe ni mwaminifu na ni Mungu wa pekee. Baba, tunaendelea hata kuiweka siku ya leo mikononi mwako Bwana, na kila mmoja ninamkabidhi mikononi mwako Baba. Ninaamini utukufu wako na uweza wako utaendelea kumfunika kila mmoja katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki sana sana. Tukutane tena mwisho wa mwezi wa 9. Mikesha yetu bado inaendelea kwa ajili ya kuombea jimbo. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi tulivyo hapa, tunaamini katika makanisa yetu na sehemu mbalimbali maombi yanaendelea. Kwa hiyo shetani ana kazi katika jimbo hili. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki sana. Tuenende na amani ya Bwana. Haleluya.